Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali mkoani Kilimanjaro imebaini uwepo wa mifuko mbadala katika mzunguko ambayo malighafi zake zina plastiki tofauti na maelekezo ya serikali ya aina ya mfuko mbadala inayokubalika. Hayo yameelezwa Mei 29 mwaka huu mjini Moshi na Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, na kulitaka Shirika la Viwango Tanzania TBS kuweka bayana juu ya viwango vya mifuko mbadala inayokubalika.
Kufuatia tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, la tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu 2019, ambapo alitoa maelekezo ya serikali juu ya marufuku ya uingizaji, uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini, ambapo ukomo wake utakuwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2019. Baada ya tamko hilo, mkoa wa Kilimanjaro umepokea na kutekeleza agizo hili. Pamoja na mwitikio huu, tumegundua changamoto kadhaa zinazohitaji hatua za haraka. Changamoto hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kumekuwa na utata juu ya wenye mabucha kwamba watumie nini. Inasemekana kwamba mabucha mengi sasa wanatumia magazeti na wananchi wanalalamika kwamba magazeti yana sumu. Kwa hiyo ninaelekeza wenye mabucha wote wawafuate wazalishaji wa mifuko hii ambao wapo Kilimanjaro, wapate mifuko ya kaki ya aina hii na aina zingine za kaki. Kuna aina hii, kuna aina hii, zote ni tofauti. Kuna aina hii ambayo ni nzito zaidi na kuna aina nyingine ambayo imetengenezwa vizuri zaidi, na zote zinazalishwa hapa na vikundi vyetu tofauti tofauti. Naomba wenye mabucha wote watafute mifuko hii kwa ajili ya kufungia nyama. Hii mifuko imedhibitiwa, ni salama kwa afya za binadamu. Wasitumie magazeti, na wananchi msinunue, msifungishiwe nyama zenu kwenye mnaponunua nyama kwenye mabucha kwa kutumia magazeti. Hilo la kwanza. La pili, tumechukua hatua za kukusanya mifuko yote ya plastiki iliyozagaa katika maeneo ya taka. Tumetoa maelekezo hili kwa wilaya zote na halmashauri zote kuhakikisha kwamba madampo yote tunakusanya ile mifuko ya plastiki yote ili kuitenga, na kwa sababu wataalamu wameonyesha kwamba inaweza ikawa na matumizi mbadala, basi tuikusanye pamoja kusubiri maelekezo ya wataalamu juu ya matumizi mbadala ya hiyo mifuko. Kwa hiyo mifuko itakusanywa ili kufuata utaratibu wa kitaalamu wa kuiangamiza ama kuitumia kwa kuirejesha, ama mnaita kwa Kiingereza kuirecycle. Hilo la pili. La tatu, wenye idadi kubwa ya mifuko, hasa watu wenye maduka, masoko makubwa na kadhalika, waisalimishe mifuko yao yote kwenye ofisi za halmashauri. Sisi tutajua nini cha kufanya pale. Lakini pia kama mtu ana kiwango kikubwa zaidi, kwa mfano ambayo inaweza ikanunuliwa na hao watakaoirejesha, basi aweke orodha kwamba amerejesha mifuko kiasi gani. La sivyo mifuko yote ikusanywe na ipelekwe kwenye ofisi za halmashauri kwa maafisa mazingira kwa kila halmashauri. Namba 4, ninaomba sana Shirika la Viwango Tanzania TBS watamke bayana juu ya viwango vinavyotakiwa vya mifuko mbadala licha ya mifuko ya karatasi. Hapa unaona tuna hii mifuko migumu ya karatasi ambayo inabeba bidhaa nyingi kiasi. Tuna mifuko ya aina hii ambayo ndio mifuko mbadala ambayo ni rafiki na mazingira na inaoza, lakini pia inabeba bidhaa nyingi na iko ya viwango na uzito tofauti tofauti. Huu ni mfano mmojawapo. Kuna mifuko inayofanana na hii ambayo inaonekana kama ni aina hii, lakini ni plastiki, haiozi. Aina hiyo ni kama hii hapa. Unaona huu hapa kwenye mkono unafanana kabisa na mkono wa hii, lakini ukishika hii, hii ni plastiki. Sasa tunaweza kudanganyika kwamba hii ni ile mbadala. Hapana, hii sio mbadala, bado ni plastiki. Hii isitumike japo ni migumu, na huu ni vitu viwili tofauti. Na iko aina nyingine ya hii ambayo ina kitu chembamba sana ndani yake ambacho kinaifanya pia inakuwa kama plastiki. Kwa juu inaonekana kama hii. Tunaomba TBS watupe maelekezo kwamba tunakwendaje na hii, lakini hii ni plastiki, ni mkono tu ndio umetengenezewa aina ya material ambayo inaoza, lakini huu mfuko wenyewe hauozi. Kwa hiyo hapa bado kuna mkanganyiko, wananchi hawaelewi wachukue kipi waache kipi.
Nimependa tuliweke hili wazi kwa sababu wananchi wameleta malalamiko mengi, lakini pia wazalishaji wetu wa hii mifuko mbadala ambayo kwa bahati nzuri sisi hapa Kilimanjaro tunao wazalishaji wakubwa watatu na hao wadogo ambao wanazalisha hii kadhaa, pamoja na hii ambayo ni mizuri sana kwa kubebea zawadi, aina hii kwa mfano ambayo tunatumia kubebea zawadi, kufungashia vitu. Ni migumu hii na inaoza na imechanganywa na magome ya miti, ingine mgomba, ingine miti aina tofauti tofauti. Kwa hii inafaa kwa mazingira, lakini hii mingine yenye utata kama ambayo nimeonyesha, tusiitumie kwa sababu bado tutaendelea kuwa na tatizo lile lile. Kwa nimeona hili tuliweke wazi na kila mtu asikie, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Asanteni, tumelipokea agizo, tunaendelea kulitekeleza. Asanteni sana NEMC kwa kujitokeza kuja kutusaidia kwenye zoezi hili. Nadhani tunaenda vizuri mpaka tarehe 1 tutakuwa tumekwisha pata picha halisi ya mkoa wetu ya jinsi ya utekelezaji endelevu wa jambo hili.
Subscribe MCL Digital.